Alafu kibaya zaidi, Patricia ni mjamzito kweli. Na sijui mimba ni ya kwako au ni ya Kakoso. Kinachonichanganya kwa nini alikwambia yeye ni mjamzito alafu baadaye akaja akakataa. Kuna kitu hakipo sawa hapa kaka.
Wewe nani amekuthibitishia kwamba Patricia ni mjamzito?
Wewe elewa hivi. Swala la nani amenithibitishia sidhani kama lina hoja sana. Fanya uchunguzi kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume na utapata majibu. Kakoso. Kakoso bado ni wangu. Kwa sababu mapenzi yangu Patricia hajui hatari kamili inaweza mpata. Lakini nitahakikisha napata nafasi.
Ifute bana, ifute. Ah, subiri. Ngoja niifute mwenyewe maana mimi nakujua wewe. Unaweza ukaiacha hapo.
Si umeona? Tangu lini nakwambia badilisha hiyo laini, lakini hutaki hata kunisikiliza.
Kakoso, pokea simu.
Mpaka anapiga hivyo ukute kashaenda kule na katukosa.
Baby. Mimi sidhani kama una haja ya kuwa na mashaka na mimi. Kwa sababu tu eti kwamba yeye kuwa na line yangu.
Kwani kuna ugumu gani wa wewe kubadilisha hiyo laini?
Lakini mbona nilishakueleza kwamba hii line yangu ina watu wengi sana afu muhimu. Tena watu ambao wanajihusisha na swala la shughuli zangu. Sasa yani kweli nipoteze watu muhimu kwa sababu ya mtu mmoja kuwa na line yangu? Ah, mpenzi.
Bado hainiingia akilini. Kwani unashindwa nini kuchukua namba za hao watu wako muhimu, ukazikopi pembeni afu zenu ukazihamishia kwenye simu nyingine?
Unajua unachokisema ni kweli. Lakini sio kila mtu waga ananipigia. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wananitafuta mpaka wanapokuwa na jambo. Sasa kama nitasema nibadilishe line, kuna uwezekano mkubwa sana nikawapoteza.
Nina hofu Kakoso. Shani anaweza kufanya chochote, alafu ukizingatia mimi bado ni mjamzito.
Nisikilize. Furaha yetu haiwezi kuingiliwa na mtu yote yule. Na isitoshe mimi hiyo mimba nitailinda na penzi letu litaendelea kuwepo. Sawa. Kwa hiyo cool down. Huyu asikupe wasiwasi. Mimi nitakachokifanya nitamblock. Atakuwa hana uwezo wa kunipata.
Kweli.
Sawa. Kwa hiyo relax. Naomba kwanza, nataka tupige picha kwa sababu picha zimejaza kwako tu.
Soso, hii nyumba inahitaji amani kuliko kitu chochote kile. Hivyo hakikisha starehe zako haziondoi amani ya Patricia.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sina maana kwamba hauruhusiwi kusikiliza mziki au kucheza, ila kama utahitaji kufanya hivyo, basi chumba chako kinakutosha sana.
Nitajitahidi kuweka mipaka ili nisiwe kikwazo, japo sikufanya kwa nia mbaya.
Hilo mimi nalijua, na sidhani kama kuna neno nimesema umefanya kwa nia mbaya, ila tahadhari muhimu. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Unanipa mashaka sana, haswa ulivyobadilika baada ya taarifa ya dada yako juu ya Patricia.
Ingekuwa ndo wewe, kipi ambacho ungefanya?
Hakuna kitu ningefanya ikiwa tayari naujua ukweli. Kipi usichokijua kuhusu Patricia kufeki mjamzito?
Kuna kitu hakiko sawa, Wanda. Tukiachana na hizo habari unazonipa, inaonekana kuna mchezo mwingine zaidi ambao uko nyuma ya Patricia.
Naweza nikakuuliza jambo kama hutojali? Kipi kinakufanya uwaze? Ni Patricia kuwa mjamzito au kuishi na Kakoso?
Vyote tu, sio ujauzito pekee, hata kuishi na Kakoso pia.
Sawa. Na unawezaje kuiwazia mimba ikiwa tayari unajua Patricia kuwa mwaminifu kwako?
Inaonekana unajua vingi zaidi kumuhusu. Please, naomba uniambie ukweli.
Kila nilichokueleza ndicho kilichopo. Patricia hana mimba yako.
Ni kwamba Patricia hana mimba yangu au Patricia hana mimba kabisa? Unajua hili swala ni kama vile haliko sawa.
Tunaweza kuachana na habari ya Patricia na tukazungumza mambo yanayotuhusu.
Anaonekana ana wivu sana. Na pale wameama. Ila Kakoso ni mwelewa sana. Kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Hakikisha hakuna mtu yeyote anayejua. Acha ibaki kuwa siri. Hata yule dalali aliyokupeleka pale aendelee tu kufahamu kwamba wewe ni msichana wa kazi wa ndani.
Ondoa shaka juu ya hilo. Kila kitu kitakaa sawa. Ila kwa sasa acha kwanza nitengeneze mazingira ya kuaminika.
Fanya kile unachokifanya, ila chonde chonde nisije nikasikia una date na Kakoso. Ile ndo roho yangu. Sishindwi kufanya chochote kwa mtu ambaye atakaa mbele na kuziba furaha yangu.
Mpaka umenipa hii kazi ni kwamba umeniamini. Endelea kubaki na hiyo imani.
Sawa, ila kwa taarifa zozote usitume tena SMS. Simu itakuwa ni nzuri zaidi.
Sawa. Acha basi niwe nyumbani, maana nimetoka muda.
Vipi? Kuna shida?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa gengeni.
Kwa hiyo gengeni ndio muda wote huo? Na mbona nakuja nyumbani sijakukuta? Au ulienda genge la mabibo? Umeanza ukishando au sio? Umeshaanza kuona walamba lipsi?
Mbona sikuelewi? Kuna shida gani?
Shida nini au sio? Kwa hiyo nachokiongea zipiti kwenye hizo pina za masikio yako. Kwa hiyo umeanza dharau. Kuijua mitaa miwili mitatu ndo unajikuta Sister Dua mjini. Jiangalie, hii namba tasa mwanangu. Oho.
Okay, nimeelewa ile andiko lako zuri sana. Sasa hapa nafikiri mpaka jioni nitakuwa nimekamilisha kuandika quotation. So nadhani tuwasiliane kwenye mida saa 10.
Basi sawa, ila pia itakuwa vizuri kama utaorodhesha baadhi ya miradi ambayo ushawahi kuifanya kama miwili mitatu hivi, inaweza kusaidia kuonyesha utendaji wa kampuni.
Yeah, hilo halina shida. Nitafanya hivyo na najua umuhimu wake katika kuhakikisha kampuni inaaminika zaidi.
Basi sawa, jitahidi ulishughulikie leo leo ili kesho mimi niweze kuwakilisha kabla mambo hayajawa mabaya.
Usijali kabisa, hii kazi naifanya leo leo.
Sawa, basi mimi nikutakie kazi njema tajiri.
Sawa, shukrani sana.
Haya.
Karibu.
Haya.
Haya.
Kipi nianze kufanya kati ya kazi niliyopewa au kile nilichokutana nacho ndani ya kazi? Ina maana Wanda sio mwaminifu kwa muda wote huu niloishi naye. Kumbe ndio maana alidai anatafuta pesa. Alikuwa tayari anajua kuwa na mtu. Asha.
Vipi bro? Mbona leo upo kwenye dimbwi la mawazo makubwa sana? Vipi, kuna shida? Alafu kama pia kuna shida, eh? Lemenga niko hapa, mzee wa kurekebisha tabia. Wewe niambie tujue tunaanzia wapi chap kwa faster.
Ukiwa kama binadamu ambaye unapumua, unakula na unaishi, hilo ni jambo la kawaida sana.
Upo sahihi sana. Ila ipo hivi, ni kauli gani ama taarifa ambayo mtu akikufikishia inaweza kuharibu ama kukuvurugia siku yako nzima kabisa?
Inategemea na hiyo taarifa imelenga kwenye jambo gani. Ila huwa kwa kawaida taarifa yoyote mbaya inaweza kumharibia mtu siku.
Ni sawa.
Sipendi kukuharibia siku yako kwa kukupa taarifa kamili, ila kama mwanaume mwenzako na mshikaji wangu sina budi kufanya hivyo.
Una taarifa gani kunihusu?
Hazikuhusu moja kwa moja, la hasha. Hizi taarifa zinamhusu mwanamke wako Wanda.
Amefanya nini Wanda?
Wanda kwa sasa nahisi kwa asilimia kubwa sana atakuwa anajihusisha na mahusiano na mwanamume mwingine, na sio mara moja wala mara mbili. Mimi namuona mwenyewe kwa macho yangu haya mawili. Samahani kama nitakuwa nimekuharibia siku, ila jaribu kulifanyia uchunguzi hili, maana hichi anachokifanya ni kukudhalilisha wewe. Na huyu mshikaji mara kadhaa amekuwa akija hapa kitaani, mara nyingi mimi nagumiana naye yani sana tu,
Uone sikumuona huyo mwanaume hapo mtaani na anaonana na Wanda. Basi ndo hapo kwenye mahusiano.
na ndio maana nikasema fanya uchunguzi. Kwangu mimi ni kama taarifa tu, ila wewe utakapofanya uchunguzi wako ndio utapata uthibitisho wa hiki mimi nilichokizungumza.
Wanda mdogo wangu, kuna taarifa ambazo sio nzuri kukuhusu.
Ni zipi hizo? Na zimetoka kwa nani?
Kwa ninavyosikia, kuna mwanaume hivi mweupe anaonekana mara kwa mara akija mtaani kwako, na kwa taarifa zilivyo inaonekana ni mwanaume wako. Zina ukweli kiasi gani?
Hazina ukweli. Vipi, naweza kukuuliza swali?
Kabla ya kuuliza hilo swali lako, majibu na muonekano wa upokeaji wa taarifa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni yupi ambaye unataka kuamini taarifa yake? Hao waliokuambia au mimi muhusika mkuu niliyekupa majibu?
Acha nikubaliane na wewe, ila hizi taarifa kama ni za kweli, kaa chini na ujitafakari mara mbili. Wanda mdogo wangu, Sengu ameishi na wewe kwa muda sasa, japo hamjafikia hatua ya ndoa.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa ushauri.
Shami, ujue wewe ni mtu mzima na una uwezo kutofautisha kati ya baya na zuri. Sasa sielewi kwa nini wewe mabaya unataka kugeuza kuwa mazuri. Ina maana hautaki kukubaliana na ukweli japo unauma.
Hivi kama wewe ulijua kabisa ukweli unaonieleza mimi unaniuma, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Nipo hivyo. Ni bora nilivyokuambia ukweli kuliko ningetumia akili na nguvu nyingi sana kukuficha. Hivi hauoni kama kufanya hivyo nimekupa uhuru wa nafsi?
Uhuru gani na nafsi ipi unaizungumzia wewe? Kakoso, nakupenda leo, kesho na siku zote za maisha yangu. Please nakuomba. Mimi nipo tayari wewe uendelee kuishi na Patricia, lakini ubaki na mimi. Nakupenda Kakoso.
Shami, ni upendo gani ambao bora unazungumzia wewe? Upendo wa kunipenda ikiwa na mwanaume mwingine?
Kwani hiyo tulishazungumzia na yakaisha? Mbona unapenda kurudisha mambo nyuma?
Hiyo ndio shida yenu wanawake. Hivi unafikiri katika hii dunia kuna mtu ambaye anaweza akavumilia na kumpenda mwanamke mwenye mwanaume mwingine?
Nalijua hilo Kakoso. Mimi yule nilishaachana naye. Nakupenda wewe na wewe unalijua hilo. Nakuomba radhi, mimi napitia wakati mgumu. Nimekuzoea mwenzio.
Narudia tena. Kwa sasa nahitaji muda wa kuweza kulea mtoto wangu alipo tumboni kwa Patricia. Kumpa muda wangu mwanamke ambaye sio mwaminifu ni kupoteza muda wangu.
Kwa hiyo unampenda Patricia, mwanamke mwenye mimba yako tumboni?
Hilo nalo linahitaji ufafanuzi.
Kakoso, mpaka sasa sioni tofauti ya Patricia na Shami.
Labda ni hiyo mimba ambayo iko tumboni kwake haijulikani baba halisi ni nani, kati ya wewe au kaka KP.
KP kivipi?
Patricia ni mwanamke wa KP na hata hiyo mimba alikuwa naye ni ya kwake na alishathibitisha.